Young Africans mabingwa watetezi hawa katika uwanja huu wa Sokoine. Ilikuwa msimu uliopita tarehe 11 mwezi wa pili 2024 wakapata ushindi wa mabao 2-1. Mzize na Pacome Zouzoua ndio ambao walionyesha utofauti, lakini Jeremiah Juma kwa upande wa Tanzania Prisons ndiye alionyesha utofauti. Kandanda imekwisha anzwa tayari na wananchi, na shambulizi la kwanza kabisa limezaa kona. Haruna Chanongo anakwenda kumpress Pacome Zouzoua. Zouzoua Pacome Zouzoua amekataliwa, mpira umekwenda nje. Mwamuzi amepuliza kipyenga. Free kick inaelekezwa lango la Wajirajira. Umejazwa ndani, kipyenga kimesikika kabla ya mpira kutoka. Shida nini? Aliujaza ndani mpira akaenda juu Mzize, lakini kipyenga kilisikika kabla ya kufungwa, kabla ya mpira kutinga wavuni. Pacome Zouzoua, Maxi off target na Sabu Samson amekaa chini, jaribia kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli kwa guu la kulia, alilinyosha lakini mpira akaupaza ukenda zake juu. Sebu Samson alijitahidi kujikunjua kwa Pacome Zouzoua. Zouzoua Pacome ameujaza ndani kule, jaribio limekwenda nje ya target. Madaktari wanaitwa kwenda kumwangalia Prince Dube. Mbele yake kuka kuna Doto Shabana akaujaza ndani. Dube akawa wa kwanza kwa kwenda kuucheza mpira ule, lakini hakufanikiwa kuupeleka katika lango. Mpira ukapaa juu. Ameshindwa kuandika bao lake la 14 la ligi kuu ya NBC. Hali yake inaonekana kuwa ngumu Prince Dube. Haya, wamejazwa mpira ndani ya boksi. Chama Clatous wanaondosha Marco Mhilu. Chanongo Haruna. Chanongo inapitishwa mali katika njia, wamekataliwa bado, umiliki upo kwao Yanga, anajazwa ndani huko Mudathir Yahya bas. Oh! Hello Green City, hello Mbeya, simu zinapigwa, mali ilipitishwa katika njia, wakataka kufanya clearance ikashindikana, cross ilijazwa kutokea pembeni. Bao la AI hili limemshinda golikipa Sebu Samson na mali imejaa ndani ya wavu moja kwa moja. Mudathir Yahya bas, mwamba kutoka Zanzibar, Zanzibar greatest, ndani ya Sokoine anawanyanyua Young Africans na simu zinapigwa. Hello Green City, hello Mbeya, hello wananchi. Umetambalizwa mpira ule, Mudathir Yahya akabadilisha pasi katika njia, imekataliwa. Mzize Clement katika nafasi, Chama! Tulieni, tulieni, huyu ni mwamba wa Lusaka, Chama Clatous. Jiulize kwa nini mara hii amedance na kudance tena. Uliwekwa mpira katika njia, lakini akataka kuingilia Jumanne Fadhili, hakupata, ikashindikana. Clement Mzize akaugusa, mwamba wa Lusaka Chota Chama akaimaliza biashara. Ni asisti kutoka kwa Clement Mzize. Clatous Chota Chama, birthday boy, anawaambia sijasikia kelele, sijasikia milio. Osh! Dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo zimemalizika. Kumradhi, mchezo wa ligi kuu ya NBC, Young Africans wanakwenda mapumziko wakiwa mbele kutoka Katavi, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha waamuzi FRAT Taifa, ambaye amepita hivi karibuni tu kuchukua kiti hicho. Kandanda imeanza, kipindi cha pili kimeanza. Karibu sana Green City, karibu sana Sokoine Mbeya, ambako unapigwa mtanange huu. Wako mbele wananchi mabao 2-0. Mudathir Yahya Bas na Chama Clatous. Jumanne Elfadhili, wewe haya, hatari sasa. Mudathir Yahya katika nafasi, Zouzoua! Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Maskhara yaliyofanywa ndani ya box na Jumanne ni Mkazi Elfadhili. Maeneo kama yale unategemea nini? Wanaadhibiwa. Hii ni rahisi sana, ndiyo afande amelegeza kamba, lakini hii ni rahisi sana. Jumanne ni Mkazi Elfadhili alikuwa na kila nafasi ya kuweza kuclear, lakini ikashindikana. Mudathir Yahya Bas akatengeneza bonge la asisti ambayo imezaa bonge la bao kwa kuplace tu mpira umejaa ndani ya kamba. Jumanne Elfadhili, miongoni mwa matukio ambayo hataweza kuyasahau basi pamoja na hili, nyota kama hawa Young Africans, class kama hii unaifanyia maskhara katika boksi yako, unategemea nini? Wanaadhibiwa tena Tanzania Prisons. Maafande wanalegeza kamba, akiasisti mara 9. Kadi ya njano ameonyesha jinja maestro Khalid Aucho, namna ambavyo alimzuia nani kapita ni Mudathir Yahya Bas, mali katika njia, ajaribu kupita Shadrack Boka Isaka amenyanyuliwa juu huku Isra Aroba, bao la 4 kwa wananchi. Israel Patrick Mwenda, afande alikaza we, lakini amelegeza kamba, anaendelea kuelegeza kamba. Shadrack Boka Isaka akifanya vizuri katika goli hili ambalo Israel Patrick Mwenda fullback right kwa kichwa na ukajaa wavuni. Israel Patrick Mwenda, ni bao safi kabisa ambalo ameshindwa kulizuia lisitokee. Beno Ngassa, Shadrack Boka Isaka bado yuko na mpira. Mudathir Yahya, Mudathir ameujaza ndani huko, anacheza kwa kichwa, mpira unakwenda nje. Clement Mzize, ilikuwa nafasi yake ya kuongeza orodha idadi ya mabao. Max Nzengeli, hawa wachezaji wanagongeana huo mpira. Hey. Umepitishwa mpira katika njia ya Mudathir Yahya, Mudathir Yahya, what a save, what a hit. Sebu Sebu Samson analiweka salama lango la Prisons. Mudathir Yahya alinyosha kwa guu lake la kulia, lakini Sebu Sebu amekataa. Sebu Sebu Samson, Doto Shaban kapokwa mpira, Pacome Zouzoua, Zouzoua Hamsa, na wamesema wanacheza Young Africans. Makosa kwa mara nyingine tena, Pacome Zouzoua, finish safi kabisa na anakaa chini moja kwa moja. 26 kipaji, amefanya makosa Doto Shaban, anaweka bao la tunacheza, mpira unajaa ndani ya wavu. Young Africans 5, Tanzania Prisons wanajitafuta, wana mlima mkubwa zaidi. Amepoteza mali ile Chama Clatous Chama, Chama Clatous amekataliwa, bado hatari itakutokea hapa, lakini limezimika jaribio lao Young Africans. Elfadhili alipotezwa akapotea, Chama akanyanyua mpira ule, lakini haikuwa better option baada ya kufeli. Alipitisha pasi ile katika nafasi Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome, Pacome Zouzoua katika nafasi ya hatari na mpira umekwenda nje, mpira umekwenda nje, imeshindikana kufanya kitu hapa. Pacome Zouzoua alikuwa akiwakomba komba tu, jaribu kusogea zaidi. Boka anapitishwa tena, Shadrack Boka Isaka, Shadrack Boka, Boka Isaka, jaribio limebabatiza na limekwenda nje, kona wanapata Young Africans. Mchezo wa raundi ya 29 NBC Premier League, tumeshuhudia Sebu Sebu Samson akiruhusu mabao 5. Young Africans kikatili kabisa wameimaliza mechi.
Ya ushindi wa mabao 5. Full time Tanzania Prisons 0 Young Africans 5. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga kutoka Green City, mpaka wakati mwingine.